Kwanza nitoe pongezi kwa ajili ya kufanya mabadiliko na kuondoa kile kifungu ambacho ilikuwa kimeweka faini ya kutotoa risiti mpaka milioni 15 na kuacha milioni 4. Tunawapongeza sana kwa usikivu. Nafikiri imetuletea kero, ingawa bado kutakuwa na changamoto hasa kwa wale ambao watakuwa wana faini ambazo walitakiwa kulipa zikiwa ndogo chini ya milioni 4. Lazima kuwe na utashi ambao wale watu wetu wa TRA wataona namna mtu labda ana risiti yake hakutoa risiti ya kitu labda cha shilingi 10,000, lakini tu kwa sababu hakutoa risiti anadaiwa milioni 4, na mtu mwingine ambaye hakutoa risiti ya milioni 60 na yeye anadaiwa milioni 4. Kwa hiyo tungeomba hapa utashi, Mheshimiwa Waziri, ili kuondoa migogoro isiyokuwa na sababu kwenye industry ya walipa kodi. Lakini ombi langu lingine pia, tumekuwa tukitoa mapendekezo mengi sana kuhusiana na changamoto tunayopata kwenye site kule kuhusiana na service e-service levy, especially kwa wale watu wa huduma kama wenye mashule na wenye vituo vya afya, kidogo imekuwa ina changamoto kubwa. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri uone namna ambavyo utawasiliana na mamlaka, ingawa haipo hapa kwenye amendment ya hizi sheria za serikali za mitaa, na wenzio kuona namna ambavyo mtatusaidia ili kuwa na utulivu site. Mheshimiwa Spika, naomba nichangie kwenye bima ya afya. Mswada wa sheria. Mheshimiwa Waziri amesema hapa kwenye marekebisho yake na mapendekezo yake, ibara 72 73 inapendekeza marekebisho katika sheria ya bima ya afya kwa wote sura namba 82 kwa kurekebisha kifungu namba 25, na anaelezea kwamba nia ni kuona namna ambavyo tunaweza kuchangia mfuko huo wa bima ya afya ambao utakwenda kugharamia matibabu ya wanawake wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Lakini kipengele kidogo cha pili anasema kuainisha kiwango cha ushuru wa bidhaa za 2% kitakachotokana na vinywaji laini, vileo na vipodozi ili kupeleka katika mfuko huo wa bima ya afya kwa wote kwa ajili ya kugharamia matibabu ya watu wasiojiweza wakiwepo wanawake wajawazito, watoto chini ya miaka 5. Lakini kuna ile nyingine, mimi interest yangu kubwa iko hapa. Tumesema tunakwenda kuleta bima ya afya kwa wote, na tukiangalia katika data zetu za sensa, 76% tulisomewa hapa na waziri wa mipango, 76% ni watu chini ya umri wa miaka 35 ambao inakwenda mpaka kwa watoto wadogo, na inaonyesha kwamba tuna watoto wengi nchini, lakini na wengi ya watu hapo ambao hawana uwezo wote. Lakini pia tuna idadi kubwa ya wazee kwa sababu pia lifespan imepanda. Mheshimiwa Spika, kufikiria kwamba chanzo hiki ambacho tumekiweka hapa ambacho ni vipodozi, vilevi, 2% yake itakwenda kuchukua mzigo wa kuwatibu hawa watu tena wakawa na uhakika wa kutibiwa na kupata matibabu, ninaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Yani sisi kama taifa leo kufikiria kwamba tutategemea wanywaji au walevi, watoto wetu wanapoumwa wawasaidie kuwatibu, wajawazito wetu wanapokwenda kwenye vituo vya afya kutibiwa au mahali popote, tutegemee fedha zinazotokana na ulevi. Lakini tutegemee fedha zinazotokana na ulevi kuwasaidia baba zetu na mama zetu walioko vijijini. Kwa sababu mimi bima yangu kama mbunge kwanza haimchukui mama yangu, haimchukui baba yangu katika ile, haikavi matibabu ya wazazi wangu. Sasa nikija kukatiwa hii bima nitatibiwa mimi na familia na watoto wangu. Imagine kijijini kule mama yangu kaumwa, anakwenda hospitali, hela ya mlevi inamsaidia kumtibu. Yaani kitu kama sisi kama nchi, kama taifa na kama viongozi tufikirie kwa kina. Tunadhani kwamba kweli
Taarifa.
wazazi wetu, wazee wetu wakatibiwe, wazee wetu wakatibiwe kutokana na mapato yanayotokana na ulevi.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Msambatavangu, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mpembeni.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi nimpe taarifa mzungumzaji, anachangia vizuri sana, lakini nataka nimwambie tu mzungumzaji kwamba serikali inajaribu kuangalia vyanzo vya mapato kutoka katika maeneo tofauti ambavyo vinaweza kwenda kusaidia katika kuweza kutekeleza shughuli zake. Kwa hiyo sio kwamba fedha ya mlevi inakwenda kutumika, hapana, isipokuwa serikali wanachokifanya wanaangalia vyanzo mbalimbali katika maeneo tofauti katika kuweza kukamilisha eneo hilo.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Jesca Msambatavangu, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, napokea kutokana na uzito wa mtu mwenyewe aliyeitoa, mwakilishi wa wananchi kutoka Kibiti, makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Chanzo, nashukuru na nakubaliana naye kwamba serikali inaangalia vyanzo tofauti tofauti vya makusanyo ya kwenda kutibu, lakini kwenye chanzo hiki, yani chanzo hiki hapa ndo ambacho wenzetu serikali wameona kitafaa, yani chanzo cha walevi, vileo na vipodozi, wamama waliojipaka poda wenjo fesi, ndio tutegemee kwamba Mheshimiwa Waziri Mwigulu amefariki ghafla, atuombei, mke wake amebaki mjane akatibiwe na walevi.
Taarifa Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, hebu keti kidogo, keti kidogo. Mheshimiwa Jesca, hizi fedha ulivyovitaja hapo zina alama fulani?
Fedha gani?
Yaani hizi fedha ulizozitaja, hicho chanzo kina alama, yaani zikishakusanywa zina alama?
Mheshimiwa Spika, asante. Naomba nikwambie Mheshimiwa Spika, inasema hivi: kuainisha kiwango cha ushuru wa bidhaa 2% kinachotokana na vinywaji laini, vileo, vipodozi. Ndio alama yake hiyo hiyo kwamba huu mfuko utaingizwa na vyanzo hivi, alama ndio hiyo hiyo walioandika.
Mheshimiwa Spika.
Mimi nataka unieleweshe jambo moja, zikishakusanywa hizo fedha zina shida yoyote?
Mheshimiwa Spika, shida haipo, ila kwanza ni kidogo, yani hii fedha kwamba tegemee walevi wakauguze mama zetu, watoto wetu, wajawazito wetu.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Haya jamani, Mheshimiwa Jesca, kuna
Taarifa.
Taarifa.
Taarifa mwenyekiti.
taarifa mbili zote zinataka kuja kwako.
Yeah.
Taarifa.
Lakini sasa Mheshimiwa Waziri amesimama kuashiria kwamba taarifa hii haiwezi kusubiri ufafanuzi. Mheshimiwa Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa Mheshimiwa Jesca ambaye nilivyomsoma yeye anachangia yuko rohoni zaidi, ndio maana anataja hivi vitu. Lakini Mheshimiwa Spika, common standard za mifuko ya bima ya afya vyanzo vyake huwa vinachukuliwa kwenye bidhaa iwe za kujipaka ama za kutumia ama chakula ambazo kwa kitabibu zinasababisha magonjwa. Kwa hiyo zile soda ambazo zinaweza kusababisha sukari, vipodozi ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa, vilevi ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa, sigara inatozwa kule in a way to discourage, alafu at the same time unapeleka kwenye kutibia watu. Kwa hiyo na utambua mchango wake huko rohoni, lakini best practice inakuwa hivi, na namuomba aunge mkono hiyo Mheshimiwa Spika.
Haya, asante sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, mkitukatisha tamaa kutumia hivyo, sasa mtatoza wapi kodi? Mheshimiwa Msambatavangu, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa anaipokea kwa sababu ameongea mambo ya rohoni, lakini anithibitishie hapa hizi bidhaa zinasababishaje ujauzito? Kwa sababu yeye amesema zinatozwa duniani, wanatoza kama vile wanatoza kodi kusaidia mifuko ya bima ya afya kwenye bidhaa zinazoleta madhara kwenye afya.
Mheshimiwa Jesca,
Umeniheshimiwa mheshimiwa?
Taarifa.
sasa ngoja kwanza, waheshimiwa bunge, ngoja
Sasa ujauzito hapa.
Taarifa.
kwanza.
Taarifa.
Subiri kwanza Mheshimiwa Tarimo. Mheshimiwa Jesca ameuliza swali. Sasa Mheshimiwa Waziri hawezi kupata nafasi ya kukujibu. Lakini inasababishaje? Ni kwamba mtu akishatumia, kwa maelezo sasa Mheshimiwa Waziri, akishatumia hivi upo uwezekano mkubwa sana wa yeye kwenda kusababisha hicho ambacho umeuliza. Mheshimiwa Jesca, kuna taarifa nyingine huku.
Taarifa.
Ngoja, taarifa ni moja baada ya nyingine. Mheshimiwa Jesca, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Matiko.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa, nilikuwa nataka nimpe taarifa na nashukuru waziri amekuja tena pale pale.
Nafikiri taarifa hoja tuijenge hivi. Kwenye vinywaji hasa vikali na vinywaji vingine, ukiweka kodi, Mheshimiwa Waziri amesema hapa ni dhumuni mojawapo ni kuwa discourage wasitumie. Sasa taarifa hapa inakuja kwamba kama mmeiweka tena kwenye kitu muhimu sana, bima ya afya, kumbe mnajua watu wata withdraw, watakunywa pombe. Ina maana sio reliable source ambayo tunaweka kama ni mapato, mmeweka kama pambo, kama sio reliable source kwenda kutibu Watanzania, mmeweka tu kufunika, hatutapata hela za bima ya afya kama watu wa withdraw kama alivyoiweka waziri. Asante sana.
Mheshimiwa Jessica, unapokea taarifa hiyo?
Spika, hiyo taarifa naipokea. Hiyo taarifa ndio imeenda shule sasa. Wewe unataka kudiscourage watu wasinywe, alafu watu wataendelea kuumwa magonjwa mengine, watu wataendelea kuwapa watu ujauzito, watu watatibiwaje sasa wakati hao wameacha pombe kwa kuwapa gharama kubwa ya pombe? Ndio maana mimi nimesema iko chanzo hakitakiwi kufikiriwa na mchumi mkubwa kama Mheshimiwa Mwigulu.
Mheshimiwa Spika, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa Bunge, taarifa zimekuwa nyingi sana. Mheshimiwa Tarimo.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Spika, nilitaka tu nimpe taarifa mzungumzaji kwamba ujauzito sio ugonjwa.
Haya, Mheshimiwa Jessica Msambatavangu, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, naipokea, lakini ujauzito pia ni matatizo ya, yani kunatokea ni matatizo ya afya, lakini naipokea taarifa yake kwa maana kwamba sasa unapomweka mjamzito kuja kutegemea chanzo ambacho ni pombe, ambayo wewe umeibana kule, unawabana watu wasinywe pombe ili kumtibu mjamzito. Yaani ndio hicho kitu ambacho mimi nilikuwa nakikataa.
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa.
Waheshimiwa wabunge, muda wa Mheshimiwa mbunge umekimbia sana na hizi taarifa zimeshakuwa nyingi kwake. Kwa hiyo tumwache amalizie sasa mchango wake. Mheshimiwa Jessica Msambatavangu.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi naomba Mheshimiwa Waziri wa Fedha wajaribu kuangalia kwa kweli hiki chanzo sio reliable. Hiki chanzo kiroho kitatukosesha pia baraka kwenye hii nchi. Hatuwezi kuacha wazee wetu sisi wakatibiwa na walevi, lakini nyinyi mnawafahamu walevi walivyo. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tutakuwa hatupiti humu. Walevi watatuambia nyinyi hamna lolote, wake zenu wakiwa wajawazito sisi tunawatibu, watoto wenu tunawatibu, nyinyi wenyewe wazee wenu tunawatibu, watu wenu wenye ulemavu tunawatibu. Mheshimiwa Spika, naomba hili liangaliwe. Asante.